Sabbath, children, and happy day. Okay, we thank God for today's lesson. It's a kindergarten lesson, and I welcome you to today's lesson. I talking is Ibrahim Omao. So nawakaribisha watoto ili tuweze kuanza lesson yetu siku ya leo. Tuweze kuamini na tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sabato ya siku ya leo. Mungu wetu, tuomba ya kwamba uweze kutubariki na utuongoze tunapoendelea kusoma lesoni yako. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata milele. Tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Happy Sabbath once more and a happy day. Okay, we thank God. Siku ya leo we are going to look at the topic being called Anytime Anywhere. Turudie, anytime anywhere. Inamaanisha nini? Ya kwamba kila mahali, kila wakati. Hiyo inamaanisha nini? Tukiangalia Yesu akiwa duniani alikuwa anapenda kuomba Mungu. Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anaomba kila wakati na mahali popote. Ndio maana inasema ya kwamba anytime anywhere. Tuweze kurudia, anytime anywhere. So Mungu akiwa amemtuma Yesu Kristo duniani, alikuwa amekuja kutuombea, alikuwa anakuja kutusaidia, alikuwa anasaidia vipofu wanapona, alikuwa anaponya wagonjwa, alikuwa anafunza wanafunzi wake wakiwa duniani. So ndio maana akiwa anatangamana na wao alikuwa anachukua muda mwingi kwa kufanya nini? Kwa kuomba. Ndio maana inasema anytime anywhere, Yesu alikuwa anaomba. Lakini tunapata ya kwamba alikuwa anatafuta mahali pazuri, alikuwa anaenda anaomba. So yeye ikiwa ni usiku, alikuwa anachukua muda wake mwingi kufanya nini? Kuomba. Wakati mzuri wa kuomba tunaambiwa ya kwamba ni wakati ule wa asubuhi na mapema. Kwa wanafunzi wake na Yesu mwenye alikuwa anatangulia mapema sana kuamka na anaomba alikuwa ni Yesu, na ndio maana alikuwa ametuachia mfano ya kwamba msidi kufanya nini? Kuomba, ili msiwe mmetiwa majaribuni. Tukiangalia hii picha, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu ambaye amepiga magoti chini. Nani hajaona vizuri? Aya, asante kwa sababu mmeona. Huyu ni Yesu anafanya maombi. Mnaona ya kwamba ukiwa unaomba unaweka mikono hivi ndio unaweza kuomba nani? Kuomba Mungu. Tunaambiwa ya kwamba tuweze kumwomba Mungu wakati wowote na mahala popote. So usiseme ya kwamba lazima ufike kanisani ndio uombe. Ukiwa chumbani mwako, ukiwa umelala, unamuomba Mungu. Ukiamka asubuhi na mapema, unaenda unapiga magoti chini, unaweza unamuomba nani? Unamuomba Mungu. So tukisoma kitabu cha Jeremiah, tufungue Biblia zetu tuweze kusoma kitabu cha Jeremiah, Jeremiah 29 verse 12. Jeremiah 29 verse 12. Hiyo ndio memory verse yetu ya siku ya leo. Inasema hivi, Jeremiah 29 verse 12 inasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Inasema ya kwamba tuite nani? Mungu. Na mahali tutakuwa tukimwomba Mungu atafanya nini? Atasikia. So tumehimizwa ya kwamba kila mtu anastahili kufanya nini? Kujiombea. Usiwe unatarajia mzazi ndiye anafanya maombi kila wakati, lakini kila mtu afanye nini? Aombe. Tukiwa watoto wadogo tukijifunza kuomba, tukiwa hata watu wakubwa tutakuwa tumezoea kufanya nini? Kuomba. So siku ya leo Sabato takatifu tunahimizwa ya kwamba tuweze kufanya nini? Kuomba. Na mahali tunaomba, tunaabudu mahali kuko quiet, mahali hakuna nini? Kelele. Ndio tunastahili kufanya nini? Kufanyia maombi. Ndio Yesu akiwa alikuwa anaamuka, mtu wa kwanza kabisa kufanya nini? Kuamka asubuhi na mapema, anaweza kumwambia Mungu yale malalamishi yake, ama anamshukuru Mungu kwa yale amemtendea, amemlinda, amemuongoza, kwa sababu alikuwa dunia hii yenye iko na mambo mingi. Anamuomba ya kwamba aweze kumuongoza kwa yale majaribu ambayo anaweza pitia. So tunapata ya kwamba Yesu hata kama alikuwa duniani, alikuwa anapenda kucheza na watoto. Ukiangalia hii picha, anacheza na watoto. Haya, mumeona hiyo. Na tukiangalia hii ingine, anaweza kuwa anaongea na wanafunzi wake, anawaambia stories. Haya, mumeona, anawaambia stories ambazo zilikuwa zinawasaidia maishani mwake, lakini hakuwa anasahau kufanya nini? Kuomba. Alikuwa anaponya magonjwa tofauti tofauti, na hayo alikuwa anaelekeza nani? Mawazo yake yote kwenda kwa Mungu ambaye ni Baba yake aliye wapi? Aliye mbinguni. Mwenye tunastahili kuomba sio mtu yeyote duniani, bali maombi yetu yote yanastahili kwenda kwa nani? Kuelekea kwa Mungu aliye mbinguni ambaye ni Mwokozi wetu. So message yetu ya siku ya leo inasema hivi, inasema we can talk to Jesus anytime anywhere. Tuweze kurudia, we can talk to Jesus anytime anywhere. Asante kwa sababu mmejibu. Na nani anaweza kumbuka kitabu chenye tulisoma? Our memory verse ilitoka wapi? Yes, ilitoka Jeremiah 29:12. Jeremiah 29:12, naye ilikuwa inasema, pray to me and I will listen to you. Pray to me and I will listen to you. Asante sana watoto kwa sababu mmesikiza lesoni ya siku ya leo ambayo imesema ya kwamba anytime anywhere. Mbarikiwe sana mpaka tutakapokutana sabato ingine ijayo, tuweze kuchukua fursa hii tuweze kuomba. Tuamini na tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu umetufunza neno lako ni takatifu na wewe u mtakatifu. Sisi ni wenye dhambi. Tuomba ya kwamba uweze kutubariki sisi kama watoto wadogo, tuweze kukua kiimani na tuweze kuwa na wakati mwema wa kukuomba we Mungu. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata milele. Tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.